Vibes, yani mtu ambaye kila saa anatabasamu. Ni mara chache sana nimeshawahi kuonana na Gardner akiwa amekasirika. Hata katika ufanyaji wangu kazi na yeye sijawahi kumuona Gardner amekasirika, labda wanaofanya naye kwa karibu. Lakini wakati nafanya naye ofisi moja sijawahi kumuona akiwa amekasirika. Siku zote nilikuwa namuona Gardner ni mtu wa happy times. Yeah.
Ulizungumza naye nini ama kitu gani ambacho unakikumbuka kati yako wewe na Gardner G?
Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 6. Alikuwa anaingia kwake, mimi natoka barabarani, tukakutana barabarani, akanikaribisha nyumbani. Maanake ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi pamoja mtaa mmoja, kipindi ambacho nimepanga mitaa karibia na Kijitonyama. Kwa hiyo ndo mara ya mwisho mimi kuonana na Gardner.
Hivi watu wengi kama hawa wamejaliwa kwenye tukio zima la kwako kama hivi, kwako huwa unanukuu kitu gani ama kitu gani ambacho unakibeba?
Ni wasifu wa mtu unaandikwa, wasifu mwema wa jinsi alivyoishi na watu, wa jinsi alivyokaa na watu, wa jinsi alivyokuwa mtu wa watu, wa jinsi alivyoshika au kugusa mkono wa mtu au maisha ya mtu.
Yako ya siri amekuwa sana kwenye chaneli za sinema zetu.
Asante sana, asante sana.
Pia ama ni idea yako mwenyewe kutengeneza kitu kama kile?
Of course mpaka mtu unafanya kitu kama kile sio chako peke yako. Kuna ideas za watu wengi tu ambao wako nyuma yangu katika uandishi, katika aina ya story, katika aina ya watu, mpaka kuiona Siri ni mtazamo wa watu wengi, lakini mwisho wa siku ilikuwa mtekelezaji ni mmoja.
Kingine ambacho kinakuja hivi karibuni, maana ukitazama kama inaelekea ukingoni.
Kabisa kabisa kabisa. Kitu kimoja ni kwamba nimeingia rasmi katika uproducer na maproducer ni wachache sana, ila hii ni milenia ya wanawake na wakati wangu umefika, so sitaishia hapo. Nilikuwa na hamu ya kufanya kitu changu peke yangu na sasa wakati umefika. Mashabiki zangu mkae tayari, vitu vingine vizuri zaidi ya Siri vinakuja, viko mbioni.
Kama producer ni wanawake wachache ambao wamethubutu kama ulivyosema. Hivi changamoto ni kiasi gani wanawake wanakutana nayo kuweza kuwa na maproducer design?